Kwenye line tuko na King Easy Lord Eyes.
Yeah, kaka, mambo vipi?
E bana, mambo sio poa kabisa kaka, pole kabisa na msiba kakangu.
Bana, asante sana ndugu yangu.
Sana.
Asante sana.
E bana, moja ya kitu ambacho mashabiki zako nimeona hata kwenye comment pale wakati umeposti kuhusiana na taarifa za kumpoteza baba yetu pale, nimeona wengi wakiwa wanauliza pia wakitaka kufahamu kwa chanzo ilikuwa ni nini, alikuwa anaumwa, lakini pia kujua taarifa msiba upo sehemu gani.
Ndio. Ah, yes, mzee alikuwa anaumwa. Alifanyiwa operation moja kipindi cha nyuma hapo. Ndo ikawa imeanza matatizo, baadaye ikawa ana shida ya ini, kama ini limeharibika hivi, akawa anaongezewa damu kila wiki, labda mara mbili tatu, akawa anaishiwa damu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa juzi akapata stroke, ndo kurudishwa hospitali na akakata kauli.
Bana, poleni sana kaka.
Asante sana mkubwa.
Msiba upo maeneo gani?
Msiba uko nyumbani kwa marehemu nani Kigogo Mbuyuni, opposite na Lake Oil tu, unaingia hiyo barabara moja kwa moja utaona, na tunampumzisha mzee wetu jioni ya leo saa 10.
Ni leo.
Ni leo tunamsalia hapa kwenye msikiti wa Papa Kigogo karibu na nyumbani kwake, msikiti unaitwa Chawote. Alafu tutamzika hapa kwenye makaburi ya Papa Kigogo, yanaitwa makaburi ya CCM. Kwa hiyo msiba uko Kigogo na mazishi yanafanyika huko huko Kigogo. Kwa hiyo watu wanakaribishwa na ni leo tunampumzisha saa 10.
Ni saa 10 ya leo kumbe.
Yes, saa 10 ya leo.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani wadau wako au mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia wewe na ambao wameguswa na hiki ambacho kimetokea wakifahamu labda kwa sasa hivi?
Na ni kwamba tu hivyo ndio ni kipindi kigumu, lakini nashukuru kwa pole pole zao na maombi yao, na kwa sababu mzee tumemuuguza kidogo, Bwana ametoa, Bwana ametoa, basi apumzike. Kwa hiyo la muhimu ndio hivyo, tuendelee kuombeana na kupata nguvu kupita kipindi hichi kigumu, na sasa tufanikishe kumpumzisha mzee wetu.
Sure.
Kwa hiyo asante kwa michango ya marafiki, ndugu na jamaa.
Bana, pole sana kakaangu. Sure.
Asante kwa pole na asante pia kwa sapoti ya media houses mlionionyesha sapoti na kuifikisha taarifa kwa wadau wote wa muziki wangu na weusi kwa ujumla.
For sure. Bana, sisi saa 10 bila shaka tutafika hapo, tukimaliza tu show tunakuja hapo Kigogo kakaangu.
Haya, sawa ndugu yangu, karibu, nitafurahi nikikuona. Bless up.
Ga pamoja sana.
Asante sana mkuu.
Bana, huyo ni Lord Eyes. Umeona taarifa zake.
Akumbe ni leo sio kesho kama ilivyokuwa.
Kumbe sio kesho, taarifa kumbe zimebadilika.
Okay. Ni leo saa 10
Inawezekana kwa kuna namna. Mara kwanza ilikuwa ni inabidi iwe kesho.
Ijumaa.
Nafikiri kama familia wamejadili. Ndio haya mambo ya kuwa na familia zinazungumza pia.
Hata tukienda kiimani Waislamu huwa wakarishi marehemu muda mrefu. Ehe, ni dakika chache ama masaa machache tu tangu afariki. All in all tumwombee mzee wetu apumzike mahala pema peponi. Amin.
Si ndio? Baada ya dakika 0 tunakuja kupiga story na Nenga Mafioso. Bado tuko zetu hapa. Hii ni Planet Bongo Off Air. Sauti ya redio yako inabidi iwe juu sana mshikaji wangu, usijisaulishe hilo. Sisi wenzako tuko zetu live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Professional DJ Dea yupo kwa ajili yako hadi saa 10 kamili gado.
Of course.
Lakini pia Februari binti Omari.
Baba nilishia Babati.